Bismillahirrahmanirrahim. Fadhakir in nafa'ati dhikra.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam wa ala ahli wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ninawakaribisha katika channel yangu ya Fadhakir ambapo tutajibu swali la dini la mtu yoyote yule atakayeuliza. Kama ndio mara yako ya kwanza, bonyeza subscribe na kengele ili zipate kukufikia mwanzo video zote za channel hii. Na ukipendezewa usikose kubonyeza like na kushare kwa Waislamu ili wapate kunufaika na haya. Swali la leo hii anauliza kwamba je, ni nini au hukumu ya kutokutekeleza ibada ya hija kwa Muislamu ambaye ana uwezo wa kutekeleza ibada hii na kuwekwa masharti yote ya kutekeleza ibada ya hija? Jibu ni kwamba kuhiji ni faradhi kwa kila Muislamu mwanaume na mwanamke mwenye uwezo wa kutekeleza ibada hiyo mara moja katika umri wake, kwa kauli ya Allah katika Surat Al-Imran aya 97, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Maana yake, na kwa ajili ya Allah imewajibika watu kutekeleza haji katika nyumba hiyo kwa mwenye uwezo, na atakayekufuru basi hakika Allah si mhitaji kwa ulimwengu. Na maulama wametofautiana kwa hili. Kuna waliosema kuwa kwa mwenye kuacha ni amekufuru, kwani hii ni nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu, na kutoa dalili katika aya hiyo tuliyoizungumzia ambayo mwisho wake imehitimisha kwa kusema waman kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Maana yake na atakayekufuru basi hakika Allah ni mkwasi kwa ulimwengu, yaani si mhitaji kwa ulimwengu. Wengine wamesema kuwa kwa mwenye kuacha kutekeleza kwa makusudi, yaani kuacha kuhiji kwa makusudi na hali ya kuwa ana uwezo, ni fasiki. Na hii ndio kauli yenye nguvu, kama kauli ya Abdullah bin Shaqiq, na huyu ni miongoni mwa tabiini wakubwa, ambaye amesema kuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuona kitendo chochote ambacho mja akiacha anakuwa kafiri isipokuwa sala. Lakini kwa ukweli ni kwamba kuacha kuhiji na hali ya kuwa mja ana uwezo na masharti yote ya haji yapo kuweza kuyatekeleza, basi kuacha huku ni hatari kubwa sana, kwani mja huyu anaweza akapungukiwa au kupoteza imani katika moyo wake na pengine akafa akiwa kafiri. Kwa hiyo ni wajibu kwa mwenye uwezo wa kutekeleza ibada hii ya hija, ni lazima aharakishe kufanya ibada hii, kwani mja hajui lini yatamfikia mauti au anaweza akapata maradhi na kushindwa kutekeleza ibada hii tukufu. Kwa hiyo haifai kudharau jambo hili, kwani kila Muislamu mwenye akili timamu ambaye amebaleghe ana uwezo wa kutekeleza hiyo hija na yuko huru, lazima akimbilie kutekeleza ibada ya hija, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema maana ya hadithi, fanyeni haraka mkahiji, maana hajui mmoja wenu atapatwa na nini. Kwani binadamu unaweza leo ukawa una uwezo kifedha kwenda hija, lakini baadaye ukawa huna. Unaweza ukawa leo una akili timamu, pengine baada ya hapo ukawa mwenda wazimu. Unaweza ukawa na afya leo, lakini hujue baadaye pengine ukapata maradhi. Kwa hiyo ni muhimu kutekeleza ibada hii, na kwani ibada hii ni mara moja tu katika umri wa binadamu. Kwa hiyo ni muhimu kuitekeleza kwa haraka. Insha Allah mtakuwa mmenufaika na haya. Kwa mwenye swali anaweza kuandika katika comments au kwa kupitia email iliyoko katika description au katika Instagram yangu bint.oman.tz. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.